Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na mtiririko wa kuzungumzia majina ya Allah na sifa zake, sifa za Allah ambazo Allah amezitangaza sana ili tumwabudu yeye peke yake kwa kumpenda na kumwogopa. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitaja habari hii kwa upana, akaitangaza imani hii ya kumwamini Allah kwa sifa hizi kwa kipindi cha miaka 13 akiwa Maka. Hivyo ni umuhimu sana sisi kuendelea kukumbushana haya, na tulikuwa tumezungumza katika surati Shuara kuanzia aya 69 wakati Nabii Ibrahimu alayhi salam alipowaambia watu wake, baba yake na watu wake kwamba hivi ibada yenu ni ibada gani hii, mnaabudu nini? Wakasema tunaabudu masanamu kama unavyotuona hivi, siku zote tuko hivi sisi. Akawauliza maswali ya akili, hivi hawa wanakusikieni mnapowaita na kuwaomba, au wanaweza kukunufaisheni na kukudhuruni? Watakunufaisheni mkiwa mtawaabudu, au mkiacha kuabudu wanaweza kuwadhuru? Ambazo sifa hizo ni sifa za Allah za kuweza kunufaisha na kuweza kudhuru ni yeye Allah. Wakakosa majibu, basi wakasema tumewakuta wazee wetu hivi ndivyo wanavyokuwa wanafanya siku zote. Majibu yakawa ni hayo. Tulifafanua kwamba majibu hayo ni majibu si sahihi, kwamba sio kila unachomkuta mzazi wako anafanya, mzee wako anafanya, basi na wewe ufanye hata kama ni kibaya. Unatakiwa ukimuona akifanya kibaya umweke sawa. Nabii Ibrahimu alayhi salamu akawauliza swali hili kwamba nyinyi mnafanya vipi? Wakasema tumeona wazee wetu wakifanya hivi. Pia tukakumbushana kwamba pia ni hekima kwamba mzazi kumbe afanye mambo yaliyo mazuri mbele ya watoto. Kumbe watoto wana tabia ya kuiga na kusema wazazi wetu walikuwa wanafanya. Nabii Ibrahimu aliwachukulia kwa sura hii, akaenda nao akawaambia, basi mimi nakwambieni kwamba hao mliokuwa mkiwaabudu nyinyi hao na wazee wenu waliokuwa wakiabudu hao ni adui zangu mimi, ila Bwana wa viumbe huyo sio adui yangu. Akatoa sifa za Bwana wa viumbe, kama ikiwa wazazi walitokea kuabudu Bwana wa viumbe, huyo mimi sio adui yangu. Bwana wa viumbe ni yule Allah ambaye ameniumba mimi, naye ananiongoza na yeye ananilisha na kuninywesha. Akasema wa idha mariltu fahuwa yashfini, na pindi ninapougua yeye ndiye anayenitibu, anayeniponesha. Sifa hii tulikuwa tumeisahau wakati wa darsa iliyopita, nikaona nigusie. Nabii Ibrahimu alisema wa idha mariltu fahuwa yashfini, ninapougua anayeniponesha ni yeye. Sifa ya kuponesha, ashafi ni nani? Mponeshaji ni Allah au ni dawa? Ni Allah. Dawa ni sababu ya kuponea, lakini anayeponesha ni Allah. Watu watatu wanaweza wakaugua ugonjwa mmoja wa aina moja, pengine na kilo zao sawa sawa, wakapewa dozi iliyofanana. Daktari ameangalia akaona ugonjwa ni huu na kilo ni hizi, dozi yao ni hii, si ndio hivyo? Watatu wamepewa dozi ya aina moja, ugonjwa ni mmoja. Mmoja akapona haraka sana, wa pili akaendelea kuugua mpaka anatafutiwa tiba nyingine, watatu amekufa. Inakuwaje? Kwa nini tiba ndio ile wasipone tu wote kwanza? Mmoja amekufa kwa sababu wakati wake umefika kufa, hakuna vingine. Dawa hii haimponeshi. Sawa sawa, haiponeshi. Mponeshaji ni Allah, yeye hataki kupona, anakufa. Mwingine Mponeshaji ni Allah. Kwa dawa hii hii inayojulikana ndio inaponesha watu, ye bado anaumwa tu, anaumwa tu, mbadilishieni, anaumwa tu. Ala, mwingine dawa ile inayojulikana amepewa mara moja tu amepona. Nabii Ibrahimu akataja na sifa hiyo, ninapougua mimi anayeniponesha ni Allah. Kuna kitu cha kuangalia kwa kina tu hapo. Tuko pamoja? Na mponeshaji ni Allah. Huwa mfano huu unaupiga vile vile mfano huu katika kadhia ile ya Mungu anaposema yahabu, anatoa zawadi, anatoa zawadi kumpa mtu, yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau adhukura, anampa zawadi watoto wa kike mtu na kumpa tu zawadi watoto wa kiume, au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, au akawachanganyia wa kiume na wa kike, wayajalu man yashau aqima, na akamfanya anayetaka akawa si mzazi. Hii nayo ni sifa ya Wahhab. Allah ndiye Wahhab, jina lake, ndiye mtoaji. Katika sifa hii, katika maisha yetu ya kawaida tunaletana fujo fujo kabisa, fujo. Huyu hazai bwana, hazai bwana. Hazai vipi? Wamepimwa wote wako sawa sawa, mume na mke, wote ni wazazi, lakini fujo pengine anaweza akapewa mke, si mzazi huyu bwana, mwache bwana, huyu anakula tu. Anapewa talaka, anaolewa na mtu mwingine, amezaa. Na huyu bwana naye ameoa mke mwingine, amezaa. Ala, kulikuwa vipi? Au pengine huyu aliambiwa ndio mzazi, ameoa na mke mwingine, yeye hazai bado, amekwenda amekwenda mpaka huko pengine kikongwe amezaa. Ni Mungu ndiye anayefanya vitu hivi. Kwa hiyo ni sifa muhimu sana. Tulikwenda na mtiririko huu Nabii Ibrahim mpaka akasema rabbi habli hukman wa alhiqni bisalihin. Ya Rabbi, nakuomba habli hukman, nipe zawadi ya kuweza kutambua mambo na kuhukumu vizuri. Hiyo nayo, hiyo ni zawadi ya Allah. Wahhab, Wahhab, anayeweza kutoa zawadi hizo ni Allah. Mtu anaweza kuwa na elimu nyingi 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 kweli, lakini akanyimwa zawadi hiyo, akawa muasi kwa Allah, hatambui mambo vizuri, mpaka mnamshangaa, mbona huyu profesa huyu profesa, lakini hana hiyo, ameikosa kabisa. Mungu ni neema zake zile, anampa anayetaka. Amemnyima pengine kwa maasi yake tu, pamoja na kwamba ni mtaalamu kweli kweli, anatoa vitu mpaka watu wanacheka, imekuwaje huyu? Nini? Ni Allah anayetoa. Ibrahimu alayhi salam akasema rabbi habli hukman, habli hukman, nipe uwezo wa kuyaendea mambo, kuyahukumu vizuri mambo katika maisha. Wa alhiqni bisalihin, ya Rabbi uniunganishe na waja wema. Mimi niwe nimeungana na watu wema siku zote maisha yangu mpaka kufa kwangu, watu wangu mimi ni watu wema, mpaka huko ukinifufua unifufue na watu wema. Akaendelea Nabii Ibrahimu akisema, anamuomba Allah, waj'al li lisana sidqin, anamtangaza Allah sifa zake, waj'al li, na unijalie mimi lisana sidqin, ndimi za waja wema, yani niongelewe vizuri, watu wema wanizungumze vizuri. Fil akhirina, huko mwisho wa maisha, kipindi chake azungumzwe vizuri mpaka mwisho huko watu wanamzungumza vizuri. Imekuja hiyo, haikuja kwa Ibrahim? Ndio iliyopo siku zote, imeitikiwa dua. Ibrahimu akitajwa anatajwa vizuri tu, na anayekusudia kumtaja vibaya anamtaja vibaya, alafu anajikuta amemtaja vizuri vile vile, hana ujanja. Manake kuna wakati kuna watu wengine wanasema Ibrahimu mtoto wake yule mmoja alimzaa kwa hivi hivi tu, suria, si mwanamke wa ndoa. Lakini huku baadaye Ibrahim baba wa imani. Allah, baba wa imani anaweza kufanya mambo hayo? Baba wa imani. Nabii Ibrahimu alisema waj'al li lisana sidqin fil akhirin, unijalie mimi niwe nazungumzwa vizuri, niingize kwenye ndimi za watu wenye kuzungumza vizuri, wanizungumze vizuri. Waj'alni, na unifanye mimi min warathati jannati naim, katika watakaorithi pepo zenye neema.
uniingize peponi kwenye pepo za neema. Akaendelea akasema, wala tukhzini waghfir li abi, waghfir li abi, na umsamehe baba yangu, innahu kana minadhdallin, kwa hakika baba yangu alikuwa katika wenye kupotea. Nukta hii ndio tutakayosimamia, lakini tuizungumze kwa upana kidogo. Nabii Ibrahimu anasema na umsamehe baba yangu, alikuwa ni mwenye kupotea, msamehe. Maneno haya Ibrahimu anamwombea baba yake. Nataka tuulizane maswali. Baba yake Ibrahimu hakuwa katika wale wanaoabudu masanamu? Alikuwa hivyo, na alikuwa hivyo mpaka katika pilika pilika ya kumtia kwenye moto, yumo naye hakusema mzuieni mwanangu jamani, mpaka mwisho akasema tena wahjurni maliya, nihame hapa, ondoka, nitakupiga mawe usipoacha hiyo ibada yako unaoisema ya Mungu mmoja, la arjumannaka, nitakupiga mawe, wahjurni. Ehe, ndio huyu Ibrahimu anayesema umsamehe baba yangu huyu. Manake kuna watu wanaweza akachukua mwanya huu akasema hivi, kumwombea mzazi aliyekufa bado mshirikina inajuzu. Ibrahimu huyu hapa alikuwa amesema msamehe babangu, si ndio hivyo? Tusikilize, Mungu hakuyasema maneno haya. Maneno haya yapo. Allah subhanahu wa ta'ala anajua kama watu wangechukua hizi habari, kwa sababu ndio baba wa imani huyu, si ndio hivyo? Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Suratu Tauba aya 113 na 114 anatoa mwongozo wa maneno haya. Anasema hivi, ni Suratu Tauba aya 113 mpaka 14, halafu inakuja Suratul Mumtahina aya ya 3 na ya 4. Majibu yote yamepatikana ya maneno haya. Anasema Allah, ma kana linnabii, hiyo ni Tauba hiyo, ma kana linnabii walladhina amanu, haikuwa kwa mtume, manake haipasi, haiwezekani, haitakiwi kwa mtume, walladhina amanu, na wale walioamini, na si tumo tumeamini eh? An yastaghfiru lilmushrikina, kuwaombea msamaha washirikina, walau kanu uli qurba, hata kama ni ndugu zao wa karibu, min ba'di ma tabayyana lahum, baada ya kuwa imekwisha wadhihirikia, annahum ashabul jahim, kwamba wao ni watu wa motoni. Haitakiwi tena kuwaombea msamaha. Utajuaje kwamba huyu mtu ni wa motoni alafu ukatazwe kumwombea msamaha? Manake ni kwamba ulimwambia bwana amini hivi, akakwambia mimi sitaki, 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 mpaka akafa hivyo hivyo. Akishakufa hivyo hivyo na ushirikina, si wako tena huyo. Sawa sawa, tuko pamoja? Kimekaa vizuri kipengele hicho. Baada ya kumjua kwamba huyu bwana amekataa imani moja kwa moja, amebaki mshirikina mpaka amekufa na ushirikina wake, haitakiwi tena kumwombea msamaha wewe baada ya kumjua hivyo amekufa ni mshirikina. Tuko vizuri? Sikiliza la pili sasa. Wama kana istighfaru Ibrahim, wala haikuwa ile kuomba msamaha kwa Ibrahim liabihi, kwa baba yake, kumwambia nitakuombea, illa an mau'idatin wa'adaha iyahu, ila ni kwa kipindi fulani alichomwahidi, akimjua kwamba bado pengine hajanielewa huyu, kila akimtia misukosuko anamwambia nitakuombea msamaha babangu wewe, anaona hajafahamu. Ni kwa kipindi hicho Ibrahimu akawa anamwambia nitakuombea msamaha, sawa sawa. Falamma tabayyana lahu, ilipokwisha mdhihirikia Ibrahimu annahu aduwwun lillahi, kwamba babake kumbe ni adui wa Allah, sio kama hajaelewa. Tabarraa minhu, alijitenga naye, ameshamjua hataki. Sawa sawa. Mpaka imefika nitakupiga mawe uondoke. Inna Ibrahim la awahun halim, Ibrahim kwa hakika ni mwenye kurejea kwa Allah sana, kumwomba msamaha sana, na ni mpole sana. Lakini pamoja na haya tabarraa minhu, alijitenga naye. Hiyo imekaa sawa ya Nabii ya surati Tauba. Tuko vizuri? Sikiliza nyingine inaendelea, Suratu Mumtahina aya 3, la tanfa'ukum lan tanfa'akum, Haitokufaeni nyinyi, hawatokufaeni arhamukum, familia zenu, ndugu zenu, koo zenu, wala auladukum, wala watoto wenu hawatokufaeni yaumal qiyama, siku ya Kiyama, kwamba eti ndugu yangu tu basi atanifaa, yeye ameamini, mimi kafiri. Hawatokufaeni kwa hilo. Sasa siku ya Kiyama kila mmoja yafsilu bainakum, Allah atatenganisha hukumu kwa imani, sio kwa udugu. Tuko vizuri? Hawatokufaeni uwe ule udugu wenu wala watoto wenu hawatokufaeni yaumal qiyama, siku ya Kiyama, kwamba wakufaeni kwa sababu wao ni waumini, nyinyi hamkuwa waumini, lakini Mungu awachukue wote kwa sababu ya udugu. Hawatofaa. Wallahu bima ta'maluna basir, na Allah hayo mnayoyafanya anayaona, atakuhukumuni kwa matendo yenu. Tuko pamoja? Kipengele kinachofuata cha sura hiyo Mumtahina aya 4. Kad kanat lakum uswatun hasana, kulikuweko kwenu nyinyi kiigizo kizuri cha kuiga, fi Ibrahima walladhina ma'ahu, kwa Ibrahim na wale waliokuwa pamoja naye. Maanake kama vile anatuambia muigizeni Ibrahim, ndio eh? Kama muigizeni basi alisema pia nitamwombea msamaha babako, ndio hivyo. Ibrahimu na walioamini pamoja naye ni kiigizo kizuri cha nyinyi kuiga. Lakini aya inaendelea, idh qalu liqaumihim, walipoambia watu wao Ibrahimu na ndugu zake na watu wake walioamini, waliwaambia nini? Inna buraau minkum, si tumeshajitenga na nyinyi. Wa mimma taabuduna min duni llahi, na hivyo mnavyoviabudu visivyokuwa Allah tumejitenga navyo. Kwa hiyo Ibrahimu wa kuigwa anaigwa hayo, sawa sawa. Kafarna bikum, tumekwisha kukataeni sisi, hatukutaki, hatuwataki kwa mtindo huo wa maisha. Ibrahimu na walioamini wote waliwakataa watu wao baada ya kuwaona hawataki kumjua Allah. Wabada bainana wa bainakumul adawa, na umekwisha dhihiri kati yetu sisi na nyinyi uadui, kwa sababu nyinyi hammwamini Mungu. Walbaghdha, na chuki zimekwisha dhihiri, hatupatani abadan, itakuwa hivyo hata tu'minu billahi wahda, mpaka muamini Allah peke yake ndio tutakuwa pamoja. Sasa mpaka hapo si unaona kama tunawekewa mstari vizuri eh? Akauweka vizuri sana Allah mstari huu, akasema hivi wa nini, illa qaula Ibrahima li abihi, yani huku mwanzo kumekuja qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladhina amanu ma'ahu walladhina ma'ahu, kumekuweko kiigizo kizuri kwa Ibrahim na walioamini eh? Muigeni Ibrahimu eh? Lakini yote mtakaomuiga, illa qaula Ibrahima li abihi, ila hii kauli ya Ibrahimu kumwambia baba yake, la astaghfiranna laka, nitakuombea msamaha, hii msimuige. Sawa sawa. Kwa nini? Ilikuwa am mau'idatin wa'adaha iyyahu, ni kwa kipindi fulani, ili msimuige. Imekaa vizuri hapo au bado? La astaghfiranna laka, aliposema nitakuombea msamaha, wama amliku laka min Allahi min shay'in, wala mimi similiki chochote kwa Allah, mimi nitakuombea. Maneno hayo si alisema Allah, anasema illa qaula Ibrahima li abihi, hilo sio kiigizo kizuri cha kumwiga Ibrahim. Kwa sababu gani? Aya nyingine imesema si kiigizo kizuri kwa sababu alimwambia haya kwa kipindi fulani, falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarraa minhu, alipokwisha mjua ni adui wa Allah alimwacha. Msimuige hilo. Imekaa vizuri. Kwa hiyo tukiipitia aya ile tuliosimamia, ile tuliosimamia iliyosema Ibrahimu aliposema kumwambia baba yake, anamwambia nitakuombea msamaha, waghfir li abi, akasema waghfir li abi, msamehe na Mola na baba yangu, wewe Mola wangu msamehe na baba yangu, innahu kana min adh-dhalin. Haya maneno alikuwa akiyasema bado hajamjua ni adui wa Allah. Tuko vizuri mpaka sasa? Hali hiyo ipo. Unaweza ukamwombea babako, mamako, ndugu yako msamaha kwa kipindi, ya Rabbi msamehe, ya Rabbi muongoze huyu mtu, si ndio hivyo? Msamehe, muongoze, bado una matumaini kipindi kile aongoke, lakini mpaka amekufa vile vile huhusiki tena. Kwa nini tumeyasema kwa upana haya? Kwa sababu tunaulizwa maswali mara kwa mara. Sasa mzee wangu bwana alikufa, ndio hivyo tena, sasa nifanye hata siwezi kumnunulia hata juzuzu majuzuu nikampelekea nikatolea sadaka.
Unaambia bwana, hilo leo ulikuwa unatakiwa useme naye maneno hayo wakati yuko hai, akubali, ameshamaliza, mwachie Mungu, hilo alikuhusu tena wewe. Tuko vizuri eh? Hii ndio nimependa niisimamie ili tuondoke na kitu, tufute ile fikra. Tunachotakiwa ni kuongozana sasa hivi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema tena kwa kiapo, lau kama Mungu atakupa taufiki, tena aliapa, wallahi wallahi la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am. Lau kama Allah angemuongoza mtu mmoja tu kupitia kwako ni bora kuliko ungepewa ngamia wekundu wenye thamani. Mungu angemuongoza mtu mmoja tu. Kwa hiyo sisi sasa hivi tuko hai, unampa nasaha mtu, mpe nasaha mtu, mpe nasaha. Ukishindwa si kazi yako tena. Mungu atujalie kuwa ni wenye kuzijua sifa zake na tumwabudu kwa sifa zake, kwa kumpenda na kwa kumwogopa. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.